Naona mwishoni hawakuwepo, lakini Roho Mtakatifu anawasaidia. Ongeza makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Eliabu Joash, mtoto wa Mariam. Nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Ilikuwa siku ya Jumapili, ikawa imetakika ifanyike kazi hapa kanisani siku ya Jumatatu, lakini nilikuwa na kazi ambayo nimeshaambiwa wahi Jumatatu twende kazini. Lakini baada ya kusikia hilo tamko la kazi hapa, ikabidi nimpigie simu bwana, nikamwambia we nenda tukafanye hiyo kazi, mimi hamna. Kwa nimekuja kwenye kazi Jumatatu, lakini nilipokuwa hapa kwenye kazi hapa kanisani nafanya kazi hapa, yule naye mtu anafanya kazi huko, sasa sio mzoefu, hapana, nipigia simu, nafanyaje hapa, nafanya nenda hivi nenda hivi. Cha kushangaza, natoka hapa jioni, ananipigia simu, uko wapi? Sema niko hapa, mtakuja tu. Naenda wapi? Akasema ngoja nije. Alipofika, cha kushangaza akanipatia hela kwamba aisee, umenisaidia sana ile kunielezea kwenye simu nifanye hivi, shika hii hapa hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza wa kwanza nikauona huo. Muujiza wa pili, baada ya hiyo kazi Jumatatu, ikabidi sasa akaniambia nimebakiza kidogo, njoo nisaidie. Jumanne tukaenda. Tulipofika pale akasema huyu anayetaka kuwezeka hii nyumba amepelekwa polisi. Bati inasemekana bati anazotaka kuwezekea ameiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema ningejua nikarudi kanisani. Sasa bado niko hapo, nikasema sasa nirudi kanisani. Ghafla ikatokea kazi nyingine hapo hapo. Nikasema haya ndio maneno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katoka hapo tukaenda kwenye kazi nyingine, na mshukuru Mungu kupitia tu kutii sauti ile ya siku ya Jumatatu kwamba tuwe kwenye kazi. Wiki hii sijapumzika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na naona Mungu ananifanyia wepesi. Nilikuwa nimeshaahirisha kumiliki hata tachi, lakini leo nina tachi. Hebu sema amina.
Amen.
Yesu ainuliwe. Nayo ndio hii hapa.